Kwa majina yangu naitwa Lois John H. Mimi ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Idetemya. Tunapatiwa masomo kwa vitendo ya sayansi, ila upatikanaji wa vifaa katika shule yetu siwezi nikasema ni duni sana au siwezi nikasema upo vizuri sana, yaani upo katikati. Kwa mafunzo tunayoendelea kupewa, mimi kama mimi mwanafunzi naomba serikali watuongezee vifaa ili tuendelee kusolve matatizo mbalimbali yanayopatikana katika jamii yetu kwa sayansi, maana tumejifunza vitu vingi vya sayansi ambavyo tunaweza tukavisolve, lakini unakuta tunakosa vifaa. Niseme ni nadharia walioiweka kwamba somo la sayansi ni gumu, somo la sayansi haiwezekani. Kwa hiyo inamfanya mtoto kuanzia akianza form 1 amejengwa kwenye hiyo nadharia kwamba kama hutawezaga masomo ya sayansi. Mimi naomba wawe ni watu wenye msimamo wa kujiamini. Sawa, hamna kitu kwenye hii dunia ambacho sio kigumu. Hata ukienda kwenye masomo ya arts na yenyewe kuna kipindi yanatushinda, maana na yenyewe ni magumu. Kila kitu hatujazaliwa kila kitu tunakijua. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze na tuwe watu wenye msimamo wa kusimamia ndoto zetu sisi kama sisi.
Jina langu naitwa Jacqueline Joseph, mwanafunzi kidato cha tatu, shule ya Idetemya, wilaya ya Misungwi. Hii project ya Inspire kwanza, cha kwanza sisi kama wanafunzi kivipi? Yani unakuta kuna wanafunzi wengine unakuta ni amelose hope ya kusoma sayansi, lakini wao wanapokuja kama hapa unakuta wanafundisha yale masomo kwa mfumo wa yani practical zaidi, wanafunzi wanapata interested kwamba kumbe sayansi ni iko hivi, watu wanavutiwa kufanyeje kwenda kushiriki. Na pia hata mashindano ya Science Slams, mtu wanakujengea confidence yako mwenyewe kuongea mbele za watu, kusimama mbele ya watu wengi ukaongea, sababu wanafunzi wengi wanashindwa kufanya vitu kwa kukosa ujasiri. Kwa hiyo wanapokuja haya mashindano wanakusababisha wewe mwanafunzi unakuwa na ule kujiamini. Hata tukienda kwenye hizi tunasema hizi mathematical thinking, wanakufanya mwanafunzi uwe na ubongo wa haraka wa kufikiria, kiasi kwamba hata swali likija inakuwa ni vyepesi kwako wewe kufikiria na kujibu swali kwa ufasaha. Kwa mimi, upatikanaji wa vifaa katika shule yetu, vifaa vipo, lakini sio kwamba ni vifaa vyote, vifaa vipo. Ningesema kwa mtazamo wa zamani vifaa labda vilikuwa vipo, lakini kwa sababu ya hii shirika ya ASAP kwa kujenga maabara na wametuongezea vifaa, kwa hiyo tunafanya hizi practical kwa vitendo zaidi. Na pia upatikanaji wa vifaa kwetu sisi upo, lakini sio kwamba siwezi kusema kwamba ni ule yani uliopitiliza, sio kama vifaa vipo, sio kama vifaa ni vipo vya, kama kila kifaa unachokitaka kitakuwepo. Ni vifaa baadhi ambavyo vimewekwa maabara, ambapo kwenye practical ndogo ndogo hizi hauwezi kuvikosa, unafanya.
Kwa majina naitwa Daktari Isaya Ikiana Kasyupa, ni meneja wa mipango katika shirika la Project Inspire. Na sisi Project Inspire tunafanya uhamasishaji wa wanafunzi kupenda kusoma masomo ya sayansi kuanzia miaka shule za awali mpaka shule za sekondari na elimu ya juu. Hapa Mwanza tumekuwa pamoja na wenzetu wa shirika la ASAP ambao kazi yao kubwa ni kusaidia shule ambazo zinapatikana sehemu za vijijini ambazo zina changamoto mbalimbali. Wakaona ni vyema kutoa mafunzo ya sayansi kwa vitendo kwa wanafunzi ambao wanawahudumia hapa katika shule ya Idetemya. Tumekuwa na jumla ya wanafunzi 128 pamoja na walimu 30 kutoka shule ya Idetemya na shule zingine za jirani. Na nia kubwa ni kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa na walimu wanapata mbinu mpya za ufundishaji hasa kwenye masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi pamoja na hesabu ambayo ndiyo sasa dunia inakoelekea. Na pia wanafunzi kupata fursa ya kujifunza masomo ya sayansi, teknolojia, tehama, uhandisi pamoja na hesabu kwa vitendo zaidi. Na tunaamini kwamba hii itawawezesha wao kupata fursa ya kuwa madaktari wazuri baadaye, kuwa mainjinia wazuri baadaye na kuwa wanasayansi wazuri baadaye, hasa wakipata mafunzo kwa vitendo wakiwa ngali bado wadogo. Na msukumo ambao ulitufanya tuje na hii project ni kuona kwamba kuna changamoto ya hasa shule zetu za serikali kuwa na vifaa hasa vya maabara, kuwa na maabara bora, na tukaona pia kuna njia tofauti ambayo tunaweza tukawafundisha wakapata fursa ya kujifunza yale ambayo wenzao wanapata kwenye maabara na kujifunza katika mazingira yao ya kila siku. Na hii imekuwa chachu kwa sababu Tunajua wanafunzi ambao wanachachu, wanatoka kwenye mazingira ya hali ya duni, pia wana uwezo wa kufanya vizuri kwenye masomo ya sayansi, na tumeona kwamba ni vyema wakapata fursa ya kujifunza zaidi, hasa kwa vitendo, kwa sababu imekuwa ni changamoto hasa kwenye shule zetu za serikali, hasa utoshelezi wa vifaa vya maabara. Hiyo tukaona ni njia bora ya pia kuwaelekeza na wapate kujifunza. Tunachojivunia ni kwamba kumekuwa na mwitikio mkubwa wa wanafunzi hasa wa kike kwenye masomo ya sayansi, na inatupa raha na furaha kwamba kujua wanafunzi hata kwenye matokeo ya kwenye masomo ya sayansi yamekuwa ni makubwa zaidi tofauti na nyakati nyingine zilivyokuwa. Kwa hiyo kwa mwaka hii mitano, mwitikio wa wanafunzi wa kike, watoto wa kike kupenda masomo ya sayansi, kuchukua kada za sayansi umekuwa mkubwa, na tumeona ufaulu umezidi kuongezeka. Kwa hiyo inatupa hali na hamasa kuendelea kuwahudumia zaidi.
Kwa majina naitwa Jackson Nzemia, mimi ni mratibu wa miradi wa shirika la Africa School Assistance Project au kwa kifupi ASAP. Shirika letu linafanya kazi kwa ushirikiano na serikali pamoja na jamii kwenye kusaidia kuziendeleza, kuziboresha shule ambazo ziko nje ya miji, kimaanisha shule ambazo ziko vijijini. Na shirika letu la ASAP linafanya kazi hapa Tanzania katika mikoa miwili. Tupo katika mkoa wa Arusha, lakini pia tunafanya kazi katika mkoa wa Mwanza. Na katika mkoa wa Mwanza tupo katika wilaya ya Misungwi, na hadi sasa tumeweza kufanya kazi kwa ushirikiano wa shule 7. Lakini kwa upande wa Arusha tuna jumla ya shule 5 ambapo inaleta jumla ya shule 13 ambazo shirika letu limeweza kuzifikia na kufanya nazo kazi. Na kwa jumla ya shule hizo 13 tumeweza kuwafikia wanafunzi zaidi ya 7,500 pamoja na walimu zaidi ya 100 katika shule zote. Kwa hiyo sisi kama shirika tuna mradi mingi ambao tunaifanya. Moja kati ya kazi yetu ni kusaidia kuboresha miundombinu ya shule, lakini pia tuna mradi maalum kwa ajili ya watoto wa kike ambao ni hapa ndani, mradi wa Kupanda. Kwa hiyo kwenye mradi wa Kupanda ni mradi ambao tunakaa na jumla ya wanafunzi 128 ndani ya majengo haya mawili ambayo ni mabweni, ambayo inawasaidia watoto hao wa kike kuweza kuepuka zile changamoto nyingi ambazo wanakumbana nazo, kutembea umbali mrefu, kupata ujauzito wakiwa katika harakati za kutembea na kwenda kuna kurudi nyumbani, lakini pia kutokuwa na muda wa kutosha wa kujisomea, kwa sababu familia nyingi za maeneo kama ya vijijini nyumbani hakuna umeme, watoto wakirudi wao ndo wanakuwa na kazi zote za kushikilia za nyumbani. Kwa hiyo kwenye mradi wa Kupanda unampatia mtoto mahali salama pa kuishi, kwa anakuwa hana wasiwasi wa kutembea umbali mrefu. Mafanikio kwa kweli ni makubwa sana ya mradi huu wa Kupanda, kwa sababu takwimu zilikuwa zinaonyesha shule hii ya sekondari ya Idetemya ufaulu wake ilikuwa ni 4% tu kwa wanafunzi ambao wanafika kidato cha 4. Lakini tangu tumeanza mradi wa Kupanda maalum kwa ajili ya watoto wa kike, tumeweza kubadilisha matokeo na sasa hivi shule ina uwezo wa kupata ufaulu wa 92% tangu tumeanza mradi huu mwaka 2015.
Jina naitwa Madam Beatrice Pamela Edward. Nimehudhuria katika tafrija hii ya kuhitimu programu iliyokuwa inaendelea ya STEM, ilikuwa kwa wanafunzi na kwa walimu pia. Lakini kabla sijaenda mbali, naomba nianze kidogo kuelezea, nitoe historia fupi kidogo kabla na baada ya mradi wa ASAP. Kabla ya mradi huu kuanzishwa hapa katika shule hii ya sekondari Idetemya, kwa kweli hali ilikuwa ya wastani, lakini baada ya mradi hali imekuwa imepanda kidogo, kwa maana kwamba sasa, kwa sababu mradi huu wa Kupanda project ambao ndio uko chini ya ASAP una bezi sana na hawa watoto wa kike. Hapo awali kulikuwa na umbali, watoto walikuwa wana face umbali wa kutoka majumbani kwao kuja shuleni, lakini sasa baada ya mradi tunaona ule umbali umekuwa minimized, umepungua kutokana na kwamba sasa mwanafunzi amepata malazi, yuko hapo analala hostel, anaamka hostel, kwa hiyo pale mradi umepungua. Na hapo awali kulikuwa na vishawishi kama tunavyofahamu kwamba watoto wa kike anatoka shule muda umeenda, lakini sasa akitoka muda umeenda, hiyo saa 9 anafikia hostel, anafikia kufanya shughuli zile, baadaye tena kuna hiyo Kupanda project. Oh, mwanafunzi mtoto wa kike amejikita zaidi katika focus yake kubwa iko katika kusoma.
Na ni muda mwingi sana anautumia katika kusoma. Ni tofauti na ilivyokuwa hapo kabla ambapo anatumia muda mwingi kuja shule, anakuja akiwa amechoka, alafu anarudi vile vile akiwa amechoka, hawezi kujifanyisha chochote, anaishia tu kupumzika au ndio kama hivyo kufanya vitu fulani ambavyo havimjengi katika kusoma. Lakini kubwa kabisa ni kwamba mradi huu wa ASAP umeleta matokeo positive. Hapo namaanisha academically. Academically matokeo ni positive kwa maana kwamba sasa wanafunzi kama unavyoona huo wingi wao vile, wanafunzi wamekuwa wakiperform each and every year, performance inakuwa kubwa, tunapata selection, lakini selection inakuwa ni kote day na wa hostelers, lakini ukiangalia majority, the large number inakuwa ni kwa wale ambao wako kwenye huu mradi ambao most of them wameingia katika bweni hostel, ambayo imewasaidia sana, which means sasa selection inakuwa kubwa, ila sasa wale ambao wako humu hostel ndio wanabeba sasa shule, wanabeba shule kwa maana kwamba wengi ndio wanakuwa wamepata selection, wengi ndio wanakuwa wamepata go ahead ya kuendelea na masomo ya advance na vitu kama hivyo.
Hello Tanzania, ule msimu tuliongoja kwa hamu sana, msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Optical Center wanakuletea ofa kabambe za punguzo la gharama ya upimaji. Sambamba na ofa hii, tuna ofa nyingine nyingi zinazohusiana na afya ya macho yako. Karibu katika banda letu la TWCC mkabala na Maliasili, ujipatie ofa kabambe na za kipekee. Tupigie leo kwa simu namba 0719 33 41 50 au 0764 95 75 99. Karibu Sabasaba, karibu kwenye kliniki yako ya Optical Center. Optical Center, tunajali afya ya macho yako. Afya ya macho